Jambo dogo ambalo ninaweza nikasema ni kwamba ninamshukuru Mungu, ninaingia na Mungu akinijalia kwenye nafasi hii kushinda, na inshallah nitashinda kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ninaingia kuwa kiongozi nikiwa msafi, sina deni na mtu, sina ahadi ya mtu. Rekodi yangu, fikra zangu, mitazamo yangu, utendaji wangu wa kazi, ninaamini unakwenda kuniweka huru kwenye kiti cha urais. Sitoogopa yoyote, sitomwonea aibu yoyote, kwa sababu sina sababu ya kumwonea mtu aibu, wala sina sababu ya kujionea mimi mwenyewe aibu. Sijawahi kushika nafasi yoyote ambayo nitasema labda kuna kimemo enzi hizo kitaniletea shida, wala sina mtu yoyote niliyewahi kumbeba, wala sina jambo lolote nililowahi kulificha, sio mimi, sio chama changu. Kwa hiyo kama kuna faraja ambayo Watanzania wanayo kupitia mimi na mwenza wangu hapa Mheshimiwa Devota Minja, ni usafi wetu, ni upya wetu, namna ambavyo utakavyotuweka huru kwenye kufanya maamuzi. Nchi inahitaji mabadiliko, wala hakuna shaka yoyote, nchi inahitaji mabadiliko. Na pengine tunachelewa kufanya mabadiliko kwa sababu kila anayeingia rekodi yake inamfunga kwenye maamuzi. Fikra zake na mitazamo aliyoishi kwa muda mrefu inamfunga kwenye kufanya maamuzi, na pengine chama chake kinamfunga kwenye kufanya maamuzi. Chama changu ni kisafi, mimi mwenyewe ni msafi, mgombea mwenza wangu ni msafi, hatuna mawaa yoyote yatakayotuzuia kwenda kufanya uamuzi wowote kwa mustakabali wa nchi yetu. Na moja kati ya jambo hilo ni wazi, mabadiliko tunayoyatafuta lazima yaendane na mabadiliko kuanzia kwenye mifumo ya kisheria. Tutakwenda kufumua sheria zote ambazo Watanzania wana kiu nazo. Mabadiliko msingi wake ni kwenye katiba. Tunawaahidi Watanzania tutakwenda kusimamia mabadiliko na nchi hii itapata katiba mpya. Hatuna woga wowote, hatuna hofu yoyote. Tunatamani kuona bunge lenye uhuru, tunatamani kuona mahakama yenye uhuru, tunatamani serikali inayoangalia matakwa na maslahi ya watu, sio kulindana, na tunahitaji vyombo uhuru vya habari vyenye uwezo wa kutupia jicho na kusema, na tunahitaji wananchi wenye furaha, na furaha hiyo nafikiri tutaijengea misingi kwenye haki. Kwa hiyo sitegemei mimi na mwenzangu kuwa na hofu yoyote, kuwa na woga wowote. Upya wetu, rekodi zetu, utendaji kazi wetu na historia zetu zinatuweka kuwa rais na makamu wa rais tulio huru kufanya maamuzi ya aina yoyote kwa mustakabali wa Tanzania, kwa sababu hatuna deni la mtu, hatuna hiana na mtu, hatuna hofu na mtu, hatuna yoyote wa kumlinda, na sisi hatuna yoyote tunayotaka tulinde, kwa sababu tunao uwezo wa kujilinda, tunao uwezo wa kujisimamia kwa rekodi tulizo nazo. Safari inaanza, mengi tutayazungumza wakati ujao. Watanzania watusubiri, tutazungumza nao, na bahati nzuri sura hizi siongeni. Mimi nimeshazunguka majimbo yote, hakuna sehemu yoyote nitakwenda nikiwa mgeni. Hakuna sehemu yoyote nitakwenda watu hawamjui Salum Mwalimu, watu hawamjui Devota Minja. Tunakuja, tutawaeleza, tukae mguu sawa, tutawaeleza mustakabali wa nchi yetu na tutawaeleza neema na Tanzania yenye neema ambayo CHAUMMA tunaikusudia. Asanteni sana, Mungu awabariki, ninawatakia kila la heri.